Haujambo mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wa kipindi hiki cha afya ya jamii. Nikuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli yetu hii, na inawezekana umeshawahi kufungua lakini haujawahi kusubscribe, ni kuombe uweze kufanya hivyo ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Faida moja hapo ni kwamba unapo subscribe lakini kwamba unakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu pale ambapo tunapokuwa tumeziupload kwenye channel yetu hii ya Tanzania Raha. Lakini pia usisahau kulike, usisahau kushare, usisahau kuweka comment yako ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Na kama basi uko na maswali yako usisite kuyaweka hapo, nasi pia tutakuja kujibu maswali yako endapo utakuwa umeweka maswali yako kwenye channel yetu hii kulingana na vipindi vyetu. Weka maoni yako kwamba ni kitu gani ambacho ungependa tukifanye, wapi turekebishe, wapi tutakwenda sawa, ni kitu gani ambacho ungependa kujifunza zaidi kutoka kwenye channel yetu hii ya Tanzania Raha. Moja kwa moja mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, niseme tu kwamba utakuwa nami Dr. Tobias kutoka hospitali teule ya Muhimbili hapa hapa Dar es Salaam. Leo nimekuja kwa namna tofauti sana. Watu wengi wamezoea kwamba nakuja kwa ajili ya kuwapa tiba ya magonjwa mbalimbali, lakini leo nimeona kwamba nije na kitu ambacho kama ambavyo umeona kichwa cha habari kinasema, je, umeridhika na mwanya wako? Umeridhika na mwanya wako? Niseme tu kitu kimoja kwamba mwanya ni nafasi katikati ya meno, sehemu ambayo mara nyingi mwanya hutokea ni katikati ya meno ya mbele kwenye taya ya juu, na inakadiriwa kuwa zaidi ya 97% ya watoto wana mwanya. Na kwa watoto ni kawaida baadaye katika ukuaji wake mwanya huu unaweza kuziba wenyewe. Kwa watoto wengine mwanya hubaki hadi ukubwani, na mara nyingi ni kwa sababu unakuwa aidha ni mwanya wa kurithi ambao kiutaalamu tunasema ni genetic, Lakini pia unaweza kuta kwenye familia mama au baba anao pia. Sasa niseme kwamba lakini pia mwanya huweza kusababishwa na vitu mbalimbali. Kuna vitu ambavyo vinaweza kusababisha mwanya kwenye meno yako. Jambo la kwanza linaweza kusababisha mwanya kwenye kinywa chako ni ukubwa wa taya pamoja na meno. Watu wengine wana meno madogo madogo ukilinganisha na taya, na hivyo nafasi zinaweza kutokea, na mara nyingi hutokea katikati ya meno ya mbele. Lakini pia sababu nyingine ni kuwa na fizi nene kuliko kawaida. Fizi zinapokuwa kubwa zinasababisha meno kuwa mbali mbali na hivyo mwanya kutokea. Ugonjwa wa fizi ambao kiutaalamu tunaita ni gingivitis, ambao husababisha fizi kuvimba na baadaye meno kulegea. Hii husababishwa na usafi hafifu wa kinywa na hivyo kufanya meno kulegea na kutoka yenyewe kama ugonjwa ukiwa mkubwa zaidi. Meno yanapotoka yanasababisha meno mengine kusogea na baadaye kupelekea kuonekana kwamba una mwanya. Mwanya huweza kutokea pia kama nyuzi iliyopo katikati ya meno ya juu ya mbele ni kubwa kuliko kawaida na hivyo kusogeza meno yale ya pembeni. Hizo ni sababu ambazo au ni baadhi ya sababu ambazo zinazoweza kusababisha kuonekana kwamba una mwanya. Kwa jamii zetu za Kiafrika kuwa na mwanya ni sehemu ya urembo, lakini wengi hupenda kubaki hivyo hivyo. Sio kila mtu anaweza kuridhika na mwanya, na wengine wangependa kuuziba au kupunguza. Kuna wengine ambao wanapenda wabaki na mwanya au wengine wanapenda kabisa kuuziba. Kuna namna mbalimbali za kufanya hivyo, na ni kama niseme tu haraka haraka kwamba ni kama ifuatavyo. Njia ya kwanza ni kuvaa waya maalum ambayo tunaita ni braces, ambao una uwezo wa kusogeza meno na kuziba mwanya. Njia ya pili ni kuweka material maalum itakayoongeza ukubwa wa meno yale na kuziba mwanya kabisa. Njia ya tatu ni kwamba ni kama mwanya umesababishwa na nyuzi katikati ya meno kuwa kubwa, daktari wa meno anaweza kuipunguza na baadaye kuuziba ule mwanya. Pia kwa mwanya unaosababishwa na magonjwa ya fizi, Usafi mkubwa inabidi ufanyike ili kuhakikisha meno hayalegei tena. Kila mtu niseme tu kwamba ana mtazamo wake kuhusu urembo na kila mtu ana haki ya kuonekana anavyotaka yeye. Kuna mwingine anapenda mwanya, mwingine hapendi mwanya. Lakini wewe mwenye mwanya kama pia hujaupenda, kuna namna ya kuweza kuuziba. Hivyo kama hujaridhika na muonekano wako au kama hujaridhika na mwanya wako, unaweza kumwona daktari wa kinywa na meno kwa ajili ya ushauri na matibabu zaidi. Je, wewe umeridhika na mwanya wako? Naomba utueleze. Weka maoni yako hapo na sisi pia tutakuja kuyasoma hadharani, lakini pia tuamini kwamba umejifunza kitu, kwamba kama una mwanya na haupendi mwanya wako huo, basi unaweza ukapata namna ya kuweza kuuziba. Sina mengi zaidi, ulikuwa nami Dr. Tobias kutoka hapa hospitali teule ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Nikutakie uwe na wakati mwema. Zaidi ya yote nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kuweka comment yako hapo chini, nasi tutakuja kuifanyia kazi ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Asante sana kwa sababu umenisikiliza. Uwe na wakati mwema, uwe na siku njema, uwe na usiku mwema. Asante sana.